Na mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 68 na ambaye anajulikana kama Sera Mwaoka anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi baada ya kushambuliwa na nyati hatua chache kutoka nyumbani kwake katika kijiji cha Mnengwa. Kulingana na bintiye Mwaoka, maafisa wa shirika la uhifadhi wa wanyamapori nchini KWS walimtembelea mamake hospitalini. Anaeleza kwamba maafisa hao waliwaeleza kuwa shirika hilo huwa linalipa fidia wakati mwathiriwa anapofariki, lakini sio jukumu lake kulipa ada ya hospitali. Kisa hiki kinatokea siku chache baada ya wanafunzi wa darasa la saba ama mwanafunzi wa darasa la saba kuuawa baada ya kushambuliwa na simba katika kijiji cha Maungu huko Voi na kuacha wengine watatu na majeraha makali.
Fika kwa barabara nikakutana na nyati. Nilipoiona nyati nikalala chini. Nyati sasa ikaanza kuvuruta hapo, kaanza kuvuruta. Sasa kuna mtu mwingine ametokea na pikipiki, maana ni barabarani. Niliposikia barabara tukaniwachilia ikakimbia. Ndio ule mtu akaja akaniokoa akanitoa hapo kwa barabara. Ilinigonga hapa mguu, nikanyaga pale, nikapasuka pale mguu hapa ambapo niliumia umia na hapo. Wanyama wanakuwaga pale, ndovu zinakujaga wakati wa chakula, chakula kisha ndovu huwa zinaenda.
Nikapata namba za watu wa Ogemu, nikawapigia, wakaniambia wenyewe hawasaidii mgonjwa, kama tuna ng'ombe tuuze ama mbuzi ama chochote chenye tutaweza kutusaidia tumsaidie mgonjwa.